Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumeipata kwa neema ya Kristo Yesu kusogea mbele za wana wa Mungu, mbele za wapendwa, ulimwengu mzima ututazame na tuwe tayari kulishwa neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi neno letu la leo itakuwa wito wa mtawa na huduma ya kinabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Unaweza ukaandika huduma ya kinabii, unaweza ukaandika wito wa mtawa, sawa.
Namwete makali. Nana lumukolera makali.
Basi mimi ninaamini kwamba, acha nisogee hapa. Sogeza kiti kidogo, naona kama niko mbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nataka watu wanitazame, watu wa ulimwengu, kama uko pale kwenye TV unaangalia, unifate vizuri, neno hili likufundishe na likusaidie. Amen.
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 Kwanza ninajua kwamba sisi wote tunajua maana ya neno mtawa na utawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu yameshazungumzwa mengi kuhusu mtawa, kuhusu watawa ni nini, yameshahubiriwa mengi. Leo tutazungumza kuhusu wito wao na huduma ya mtawa.
Amen.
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 Sasa huyu mtawa katika nchi yetu ya Kongo, sisi Wakongomani tulipata hiyo neema ya watawa.
Amen. Amen.
Tulipataga neema, yani katika nchi ambazo zimetoa watawa wengi. Si kwamba sisi ndo tunatoaga watawa, hapana, peke yetu. Kama kuna mtu anafikiri hilo anakosa mbele za Mungu. Mimi niliwahi kwenda nikakutana na mzungu akaniambia natawa kitandani. Mzungu walikuwa ni wao wa kwetu hao wa Black America. Alikuwa kitandani. Kama alinidanganya, kama aliniambia kweli sijui, tajuana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtawa au utawa ni huduma ambayo iko sehemu zote, lakini ninazungumza kwa upande wetu kwanza wa sisi Wakongomani.
Amen.
Tumeshatawisha watawa wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetawisha watawa wengi. Wamoja wachache kati yao matunda yamefanya nini?
Ameonekana.
Yameonekana. Wengi kati yao matunda yamefanya nini? Yameoza. Sasa leo ninazungumza hizi habari ili zisaidie kila yeyote aliyewahi kutawa, na wewe ambao unataka kujifundisha huduma hizi za utawa pamoja na unabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna aina mbili za manabii wa kweli. Hapa sizungumzii wale manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna aina mbili za manabii wa kweli. Nabii wa kweli aina ya kwanza ni nabii ambaye ana karama ya unabii, pia ndani yake munakuwa na uongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona huyo mtoto anaitika amen.
Ne, abe makosa.
Tuko pamoja?
Amen.
Naomba mnifate vizuri. Munifate vizuri. Tuna aina hizi mbili za manabii wa kweli. Kuna nabii aina ya kwanza ni nabii, lakini pia ana karama ya uongozi ndani yake.
Ndani yake.
Lakini aina nyingine tuna huyu anaitwa ni nabii, lakini yeye hana karama ya uongozi, lakini ana karama ya kutabiri peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaweza akawa ni nabii kwa muda ule ambao anatabiri, kwa muda ule ambao anatoa ujumbe wa Mungu, anakuwa inspired na Roho Mtakatifu. Muda ule ambao anatoa ujumbe wa Mungu anaitwa ni nabii, hata kama hana huduma ya uongozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana unaona hata Balaamu alipotabiri aliitwa nani?
Nabii.
Nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utakuta hata wale manabii wa Israeli wale wa uongo na wao waliitwa wanani?
Manabii.
Manabii. Kwa hiyo nabii ni mtu ambaye anazungumza mambo ambayo yatakuwa in future tense. Ni kinywa cha Mungu. Mungu anamwambia mambo yatakayotokea. Inawezekana akakwambia hata present, lakini kwa sababu inatoka direct kwa Mungu, yule mtu anakuwa ni nabii kwa muda ule, lakini sio kwamba na karama ya uongozi. Inawezekana akawa na karama ya uongozi ama inawezekana asipokuwa na ile karama ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaelewa utofauti wa manabii, aina mbili za manabii. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio kwa maana wale watoto wa yule Filipo walikuwa hawana uongozi, walikuwa waongozi watu. Amen.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini utakuwa alikuwa na mabinti wawili ambao walitoa unabii.
Una
Kabla hatujaenda mbali, tutasoma neno letu. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura yake 23 mstari wa 17. Mmoja wetu anisomee pale, tuwai haraka haraka. Mathayo 23:17.
17. Habari njema.
37.
23:37. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Mathayo 23:37. Hii Biblia ni habari njema, inasema, Yerusalemu, ee Yerusalemu,
Ee Yerusalemu,
umewaua manabii
umewaua manabii
na kuwapiga mawe wale walio na kuwapiga mawe wale waliotumwa kwako.
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Mara ngapi nimejaribu kukusanya watoto wako kwangu kama vile kuku akusanyavyo vifaranga.
Vifaranga. Ishia pale. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amena.
Amen.
Tunakuja kugundua kuna watu waliotumwa katika mji fulani unaitwa Yerusalemu na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliitwa, Mungu anaililia nchi ya Yerusalemu, anawaambia kwamba enyi Yerusalemu, uwaye manabii. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Uwaye manabii, mara ngapi nitakukusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga. Kuna watu ambao wanatumwa kwa ajili ya nchi. Kuna manabii ambao wanatumwa kwa ajili ya nchi fulani au ya mji fulani. Ikumbukwe tunazungumzia kuhusu sehemu yetu sisi kwanza wa Kongo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa watawa wengi sana walitumwa kwa ajili wale pale nchi yetu pale, walitumwa na Mungu kwa sababu ya kitu fulani cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa kuna wengine watawa sio wa Mungu wa kweli, walijituma wenyewe na wengine wakatumwa na nani? Na Mungu.
Na
Sasa hapa tunazungumzia wale wa kweli waliotumwa na nani?
Mungu.
Na Mungu. Walitumwa na Mungu katika mji fulani, katika nchi yetu, katika ile zone yetu ya wapi? Ya Fizi ya? Pale wanatawa watawa wengi pale. Ni kama hii neno alilolisema Yesu. Nitawaambia kitu kimoja. Tusiwe tunafurahi kwa sababu tunakuwa na watawa wengi tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watawa wengi wa Mungu ni ishara ya kuonesha kwamba tuna Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo hiyo saini ya watawa wengi ndo ishara ya kuonesha tutahukumiwa vibaya sana na Mungu.
Amen.
Demoa tuko na watawa wengi wa kweli wa Mungu, na ndo demoa gisi severo hukumu ya Mungu itakuwa kubwa sana ndani yetu katika nchi yetu ya Kongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunazungumzia huduma ya watawa na huduma ya kinabii. Kwa nini ninasema hivi? Nilivichanga vyote pamoja. Mara nyingi watawa wengi wanakuaga na hiyo huduma ama karama ya unabii ndani yao. Kama Yesu aliulilia mji wa Yerusalemu kwa sababu ya watawa wengi, kwa sababu ya manabii wengi waliwaua, Hivyo hivyo Yesu analilia mji wetu sisi Wakongomani kwa ajili ya jinsi tunavyoua huduma. Viongozi, wachungaji, manabii, mitume walivyohusika kuua huduma za hao watawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtawa wa kwanza kulaumiwa ni yeye aliyeacha huduma yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wa kwanza atalaumiwa sio mchungaji, sio mwinjilisti, sio mwalimu wake kwanza. Wa kwanza kulaumiwa ni yeye mwenyewe kwanza, kwa sababu mtu kabla hajaanguka, akianguka yeye kwanza atabeba mzigo wake kwanza, kisha watu wengine wataanza kulaumiwa. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ndiyo.
Nataka mnifuate vizuri. Tunaenda. Nisomee katika kitabu cha Amosi sura ya pili. Amosi sura ya pili, kuanzia pale. Naenda haraka haraka. Kama hakuna mtu anapata hicho kitabu, mimi nitasoma ili tuokoe muda wetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, tunasoma kitabu cha Amosi sura ya pili. Umeshafika?
Sura ya pili.
Sura ya pili mstari wake wa 10 mpaka 11.
Tunasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, inasema, pia naliwapandisha ninyi kutoka nchi ya Misri,
Pia naliwapandisha ninyi kutoka katika mji wa Misri. Mungu anazungumza na Waisraeli ambao wamekwisha kuanguka na kuachana na Mungu na kuabudu nini? Miungu. Twende mama.
nikawaongoza muda wa miaka 40 jangwani,
Mimi Mungu nikawaongoza kwa muda wa miaka 40. Twende.
ili mpate kuimiliki nchi ya Waamori. Amen.
Waamori ilikuwa ni nchi ya watu wa Amori, wa Kanaani, wengine. Kwa sababu kwa nini walimiliki nchi ambayo si ya kwao? Bwana asifiwe. Walimiliki nchi ambayo si ya kwao kwa nini? Kwa sababu wale watu wa ile nchi wale walikuwa wameisha asi, wanaabudu miungu. Mungu alikuwa hapendi kile kitu, ndo akatoa Israeli Misri, akaja kuwapatia ile nchi ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shuka mama.
Amen. Nami nikawainua watu miongoni mwa wana wenu
Nami Mungu nikawainua watu miongoni mwa wana wenu.
wawe manabii.
Shika neno hilo. Neno la kwanza wao wa nani?
Manabii.
Mkutano wao wa nani? Neno la kwanza mkutano wao wa nani?
Manabii.
Manabii.
Manabii. Mungu anaanza kuwalaumu wana wa Israeli, lakini Mungu ana point. Jambo la kwanza, niliwainua watu miongoni mwenu wa kwanza wawe
Manabii.
Manabii.
manabii. Aha.
Na katika vijana wenu wawe wanaziri.
Nika manaziri. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kaa chini mama. Huduma ya unaziri hatuko nayo.
Sana.
Huduma ya unabii hatuko nayo.
Tuko na sana.
85% ya watawa wengi ni manabii. Inawezekana asiwe nabii wa huduma ya unabii, lakini anakuwa nabii wa kutabiri vitu, wa kuona vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Shuka pale chini kwenye ulishia kidogo. Waliwafanya nini wale manabii?
Lakini naliwapa nadhiri mvinyo wanywe, mkawaamuru manabii.
Rudilia vizuri. Lakini mli, amen.
Lakini mliwapa wanaziri mvinyo wanywe.
Lakini ninyi Waisraeli, ninyi mliwapa manaziri mvinyo wafanye nini? Wanywe.
Wanywe.
Kimaandiko naziri akwagia na kunywa pombe. Kimaandiko naziri akwagia na kunywa juice ya grapes. Kama uko naziri unakunywa juice ya grapes, something's wrong. Kimaandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Shuka chini.
Mkawaamuru manabii mkisema, msifanye unabii. Tazameni, nitawalemea ninyi kama gari lilemeavyo lililojaa miganda.
Ishia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kaa chini mama. Ubarikiwe sana.
Amen.
Mungu anaanza kulaumu watu waliovunja huduma ya watu waliowatuma manaziri Na manabii, ambao leo sasa tuko nao watawa na manaziri katika nchi yetu ya nini? Ya Kongo na nchi zingine zote, sio kwetu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaanza kusema hawa nilituma vijana manaziri mkawapa zile pombe. Nilituma manabii mkawakataza wasitoe nini?
Unabii.
Wasitoe unabii. Wao wanafinya unabii. Hatuko tunaviona makanisani. Hatuko tunaviona kwa wamoja wachungaji wasiojua mambo ya Mungu. Wewe ukiwa unaanza kusikia sauti ya Mungu, unapata tatizo na mchungaji wako kama iko vizuri na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu ni nini? Mtawa na huduma yake. Sawa, eh? Huduma ya utawa pamoja na huduma ya kinabii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tulisema mtawa anapowekwa kitandani anakuwa yuko kwenye program ya Mungu. Ni kama monk. Sawa, eh? Kwenye Kiingereza ni kama monk. Mtawa anaweza akajiweka yeye mwenyewe kwa kutaka kuomba Mungu kwa muda wa siku kadhaa akitaka yeye. Sio vibaya. Anajiweka kwa ajili ya Mungu, lakini mtawa anawekwa na Mungu kwa ajili ya programu yake ya Mungu aitimize ndani ya mtawa. Tukasema kwamba huyo mtawa, hiyo huduma ikivunjika, hiyo huduma ikiharibika, hatutaanza kulaumu walimu, tutaanza kulaumu kwanza yeye. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yeye ndo ataanza kulaumiwa, walimu wake wanafuata na wainjilisti wake na wachungaji wake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio kwa maana hapo unaona Mungu anaanza kumlaumu.
Amen.
Mliwapa mvinyo manaziri wangu, mlizuia manabii wangu wasitoe unabii. Hivi unafikiria kama ule naziri alipokunywa mvinyo, anachukua mvinyo anakunywa, Mungu hatamchukulia, hatamhesabia ubaya na yeye atamhesabia ubaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Amen.
Tunaenda. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu ya neno letu. Msomaji jipange utusomee kitabu cha, hebu kwanza nisomee kitabu cha Timotheo. Kabla ya kusoma kitabu cha Timotheo, nisomee kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 unavuka 24.
Galatia ngapi?
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 unavuka pale.
Oh. Tunasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, inasema, kwa maana ndugu zangu,
Kwa maana ndugu zangu,
injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha
huyu anasema pale ni nani? Acha kwanza kusema. Ambana anasema hilo neno hapo ni nani?
Paulo.
Paulo, eh? Shuka mama, ubarikiwe sana.
Oh. Nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu,
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna gani?
Ya kibinadamu.
Ya kibinadamu. Ina maana gani? Shuka chini.
kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Kwa kuwa mimi Paulo sikupokea injili hii kwa nani?
kwa binadamu,
Kwa mwanadamu. Twende.
wala sikufundishwa na mwanadamu,
Wala sikufundishwa na Petro, wala sikufundishwa na Yakobo, wala sikufundishwa na mtu yeyote, bali
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Amen.
ishia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Watawa wote ambao waliwahi kutawa kwa ufunuo wa Mungu, achana na wale ambao wanajiwekwa na wanawekwa na viongozi wao, hapana wale wa uongo kwanza. Tunasemea wale watawa wa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mara nyingi kuna aina nyingi za watawa. Kuna watawa wanatawa kwa sababu tu ya kuomba msamaha. Amen. Kuna watawa wanatawa kwa sababu ya kuombea familia yao.
Amen.
Lakini kuna wengine watawa wanatawa kwa ufunuo wa Mungu ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watawa ambao wanatawa kwa ufunuo wa Mungu. Paulo anasemaje? Sikupewa injili hii wala sikufundishwa na nani? Na mwanadamu.
No.
Mwanadamu.
Wala sikufundishwa na nani? Na mtu yeyote, bali kwa ufunuo nani?
Wa Yesu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kama vile jinsi wewe dada ulikaa kitandani pale, Mungu akaanza kukufunulia vitu. Attention kubadilisha vile ambavyo Mungu alikwambia.
Msemaji wako wa mwisho katika huduma yako ya utawa, katika huduma yako ya utakatifu, msemaji wa mwisho ni Mungu peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapata vita vya watu kutaka kubadilisha huduma yako, kutaka kuharibu. Unaona hivi hivi, unaona watu, onesha kwanza, unaona walikuja wengi hapa.
Hapana.
Kesho utaanza kupata wangangochi wengi, utaanza kupata watu wa mashauri wengi. Vitu ambavyo uliongea na Mungu kitandani hakuna mwalijua, isipokuwa wewe na watu ambao walikuchunga, isipokuwa wewe na mwalimu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Makini sana. Mimi mliniita niko mhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Mimi niko mhubiri. Sawa? Yaliyopitikana kwenye kitanda mengi mimi siyajui. Amen.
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 Awe ni Mungu, awe sio Mungu, lakini mimi nitakwambia hivi. Kama ni Mungu alikuita, kama ni Mungu alikuita mtawa, yale Mungu alikufunulia kitandani, ukianza kuyabadilisha, unaanza enda kinyume na Mungu. Niole sana. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Narudia tena kusema, msemaji wa mwisho, msemaji wa mwisho wa mwanadamu katika huduma yako, iwe ya utawa, iwe ya nini, msemaji wa mwisho ni Yesu Kristo. Na hapa nitawaambia siri. Mtu anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mtu anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini akatumiwa na shetani kuharibu kitu ambacho kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, wala mawazo yake hayako pale kukuangusha, wala akili yake afikiri kukuangusha, lakini kuna mashauri akikupatia hivi yanakwenda kinyume na kile ulichofunuliwa kitandani, anaharibu huduma yako. Si kwamba usishauriwe. Neno la Mungu linasema lishikeni lililo jema, acheni.
Jema. Lililo baya.
Makini sana na washauri ambao wanaweza wakakushauria vitu ambavyo Mungu hakukufunulia kitandani wakati ambapo ulikuwa na connection na Mungu kwenye utawa wako. Mshauri wako mkubwa ni Yesu Kristo. Biblia ndiyo mshauri wako, pamoja na wale ambao watatumwa na Mungu kukushauria, awe ni Mungu kweli, na wale ambao unawaamini kwamba huyu ni Mungu, ukiangalia mashauri yao yanaendana na kile ambacho Mungu alikwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Chukua wao. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja hivi.
Amen.
Nitakuonesha watumishi wa Mungu ambao walitumika na Mungu, hawakutaka kubadilisha vitu vya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala hakukutokea mtu kuja kubadilisha vitu vyao. Kwa nini? Walisimama na mafuno yao. Walisimama na mafuno yao vile vile jinsi Mungu aliwaambia. Na kwa sababu walishikilia yale mafunuo ambayo Mungu aliwapa, walishikilia ile huduma ambayo Mungu aliwapa, ndo kwa maana Mungu akaanza kuwaongezea vingine, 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 vingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Soma kitabu cha Danieli.
Yapi?
Nakwenda haraka haraka.
Danieli.
Ezekieli.
Ezekieli.
Nitasoma kwa sababu tusikawie. Huyu Ezekieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ninyi wote mnajua kwamba Ezekieli aliwahi kutawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ezekieli aliwahi kutawa katika huduma aliyopewa na Mungu. Hatutapitia huko sana, lakini tutapitia miiko ambayo Ezekieli alikuwa anapewa na Mungu. Tuangalie Ezekieli alitembeaje na Mungu na anatufundisha nini katika utawa wako ambao umetawa leo na uliwahi kutawa siku za zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli anasemaje? Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura yake ya 4 Mstari wake na mstari wake wa 9. Kwanza kabla hujaenda pale sura ya 4 mstari wa 9, tusome 5.
5.
5, uanzie hapo hapo 5. Nitakwambia usimame, uendelea tu kusoma.
Kama Biblia ni tofauti na kichwa.
Soma hii ya kwangu.
Nawe mwanadamu,
Nawe mwanadamu, Mungu anamwambia Ezekieli.
ujipatie upanga mkali.
Mungu munifuate huko. Munisikie huko vizuri, mtaandika eh? Sawa eh? Mungu anamwambia Ezekieli, na wewe Ezekieli ubebe mpanga, ujipatie mpanga. Sawa eh? Tuko tunalinganisha huduma ya Ezekieli ya utawa inatufundisha nini katika utawa wa siku za leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende pale.
Nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali
Ujipatie upanga mkali
kama wembe wa kinyozi ujipatie,
kama mwembe ambao yule mtu anayenyoa watu anakuaga nao. Mkali. Twende.
ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kwanza. Simama hapo tu. Mungu anamwambia Ezekieli, chukua upanga kama wembe, uanze kujinyoa, ubakie kipara. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Hiyo ni huduma ya unabii eh? Huduma ya unabii. Kila kitu ambacho mtawa yuko nafanya na chakula ya mtawa na vitu ambavyo mtawa anafanya pale kitandani vinakuwa ni vitu vya kinabii. Msipokuwa makini, mkianza kuvikopesha tofauti na vile gisi Mungu alisema, mnampoteza mtawa, mnapoteza nguvu za mtawa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Shuka pale. Akajinyoa.
Ukapitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia,
Aha. Kisha wewe Ezekieli ujipatie mizani. Mungu anampatia plan ya kitu fulani. Tutaelewa hiyo plan ya nini huko mbele. Nifuate tu.
ukazigawanye nywele zako hizo.
Sasa Ezekieli anaanza kuchukua zile nywele ambazo alinyoa. Mungu alimwambia azinyoe, akazichukua zote. Mungu anamwambia aanze sasa kuzigawa mafundo mafundo. Anazigawa. Twende.
2 6 2 5 2 Ezekieli. Theluthi ya hizo utazielekeza katikati ya maji ya mji samani
Nusu ya hizo nywele utazielekeza katikati ya mji. Mji.
mji.
Ah.
Siku za
Yeah. Ni hapo hapo.
Siku za mazingiwa zitakapotimia, nawe utautoa theluthi na kupima na kupiga kwa upanga.
Ah. Aha. Aya, ishia kwanza pale. Nywele zimoja alizichukua zile ambazo alizinyoa yeye peke. Sawa, sasa alinyoa zile nywele. Akazichukua zile nywele, akachukua vifundo kimoja, akaenda kuziteketeza katikati ya mji.
Yeah.
Hizi zingine utazipima kwa nini? Hizo zingine hapo wanasemaje?
Theluthi.
Theluthi hapo hapo, theluthi ya zingine hapo.
Nawe utatua theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote.
Aha. Aha. Pande zote anakatakata nywele zake kwa mpanga. Uko unaona hiyo vitu? Wewe ungemkuta yuko anafanya hivyo ungemuita mchawi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yaani vitu vya Mungu vinakuwa saa sasa ya kipumbavu pumbavu hivi. Amen.
Amen.
Vitu vyenye mtawa anaweza kafanya au nabii. Bwana, si tulikunywa maji hapa? Eh? Hatukukunywa maji hapa.
Tulikunywa.
Sasa mtu mwanaamini akikuta tu tuko na buvikombe kila mtu maji, tuko kumstari anatupatia ni huyu mmoja anatupatia, utasema ni mchawi. Unaona eh? Vitu vya Mungu vinakuwa sasa vitu vya lobolebo, sasa vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Lakini hiyo hapo ni unabii vitu vitatokea mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shuka pale chini.
Nawe utatawanya theluthi
Ah.
ichukuliwe na upepo.
Aha. Ile ingine nywele ya tatu anachukua ingine kipande ya nywele zile zile alikatakata, anarusha hivi.
Nywele zake zina yeye peke. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwachane na ule, munifuate mie huko. Nywele zake yeye peke zile ambazo alizikata, selusi ya tatu zinapelekwa na upepo.
Nami nitafuta upanga, nitafuata upanga nyuma yake.
Unaona, Mungu anasema nitachukua upanga, nitazikata zile nywele zenu nani na upepo. Ulizirusha hivi. Huduma ya utawa na huduma ya unabii ni vitu ambavyo vinaanza kuendana kwa sababu viko na mafumbo mafumbo. Kwa nini niko nasema hivi? Tutajua huko mbele kwa sababu niko nawaambia hivi vitu. Muviweke na zaidi sana mtawa anisikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vitakusaidia.
Amen.
Shuka pale baba.
3. Nawe toa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa vazi yako.
Aha. Uzichukue zingine nywele zilibakia. Uzifanye hivi. Uweke nywele hapa kama lopete vile. Unafunga hivi. Ukutane na nabii wa hivyo wewe.
4.
Utamuita mchawi leo. Twende.
Nawe utatwaa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza
Anachukua zile zingine nywele anazimwaga katikati ya moto anaziteketeza. Hivi vyote vitu vinamaanisha nini? Vinamaanisha nini? Kwa nini Mungu anamwambia Ezekieli hivi? Ukishuka kule chini hatutaenda sana. Utakuta kule chini Mungu anasema nini? Utakuta kule chini Mungu anasema kwamba kwa sababu wana wa Israeli waliniasi, kwa sababu wana wa Israeli walianza kuabudu miungu, na mimi vile vile kisu ulikuwa unakata zile nywele zako, ndio na mimi nitakuwa nachukua upanga, nitafuta upanga nyuma ya Waisraeli naanza kuwaua. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo vitu ambavyo mtawa anapewa katika huduma ya Mungu, katika huduma yake ya kitawa au unabii, ni vitu ambavyo vinakuaga ni unabii kwa ajili ya huduma yako mama.
Amen. Amen.
Usibadilishe miiko. Kama Ezekieli angebadilisha hivi vitu hapa, asingepata nafasi ya kuanza, Mungu asingepata nafasi ya kuadhibu wana wa Israeli. Kwa sababu nabii ameshafunga ile njia. Mungu alikuwa anatafuta sababu ya kuadhibu wana wa Israeli. Ndio akaanza kumwambia Ezekieli fanya hivi kabla mimi, ni kama vile alivyosema mwalimu. Watu wanaanza kuumbwa kwa neno kabla hawajatokea. Mungu alianza kuadhibu Israeli kupitia ile unabii wa nani? Wa Ezekieli. Na ndio kwa maana ukisoma sasa huu mstari wa 4 ambao nilisema asisome. Pia mstari wa 9, sura ya 4 mstari wa 9, pia ujipatie ngano ya shairi na dengu na mtama. Mungu anaanza kumpangia Ezekieli vyakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anampangia Ezekieli vyakula, ukule hivi, ukule hivi, ukule mtama, usikule vitu vya sukari, usikunywe juisi, usikule hivi.
Sura ya 4.
Sura ya 4 mstari wa 9 pale. Usikule hivi vyote, usikule hivi. Mungu akamwambia na uchukue hata na ile mashonde, ile mashonde ni mavi ya mwanadamu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imagine mtu mzima, Mungu anaanza kuambia ile mkate yako, ile chapati uanze kuoka. Vile kitu tunafanya chapati vile. Mungu anamwambia ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Alimwambia mambegu mingi na atachanga changa ikakuwa kama chapati. Kisha Mungu akamwambia uanze kuoka juu ya mavi ya mwanadamu. Kisha ukule. Tunataka karama unabii, tutaweza?
Hapana.
Hapana oli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Ezekieli alisema hapana. Alimwambia Mungu hapana. Hivi vitu hivi mbona vyaingiaga mkinywa yangu? Sijawahi kula kitu najisi. Ukishuka chini, Bwana akasema ukishuka chini, Mungu anamwambia kwamba kwa sababu umeomba rehema, mimi Mungu nabadilisha. Kuliko ile mashonde ya mwanadamu nitaweka ile ya ng'ombe.
Ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuko pamoja.
Amena. Ndio.
Ndio.
Niko naenda hapa polepole kwa sababu niko naenda kuangukia sehemu fulani ya watawa wote.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Akasema ukisoma 14 Ezekiel anasema Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama roho yangu haikutiwa unajisi, maana tangu ujana wangu hata sasa sijala nyamafu wala kitu kichafu kinywani mwangu, kitu najisi. Ezekieli kumbe inatufundisha nini? Mungu akikuletea program ya kitu, watawa wote wanisikie. Mungu akikuletea program ya kitu, mtu ambaye hauna haki, hakuna mtu mwenye na haki ya kubadilisha vile vyakula vyako. Bwana tusaidie.
Amen.
Amena.
Tuko pamoja?
Ndiyo, ndiyo.
Mungu akikuletea program ya kitu mtawa, hakuna mtu mwenye iko na droit ya kubadilisha ile program yako, isipokuwa zaidi sana kwa vyakula vya watawa, isipokuwa tu ambaye anaweza akawa na ile access ya kubadilisha kidogo, inawezekana ni mtawa mwenyewe. Ndo hapa Ezekiel alipata ka access. Kwa sababu gani? Ezekiel aliona wanadamu hapana bwana. Akaanza kulaumu. Mungu akasema, kwa sababu umelaumu basi hautakula ya mwanadamu, utakula utaoka juu ya nani ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Haikutoka kwa kiongozi wake, haikutoka kwa mwingine nabii, haikutoka wapi? Ni kwa sababu yeye peke alianza kama lamentation, alianza kulilia Mungu. Akulamuka tu kukitanda, nishimungu kama gisi wengine wa mama na wababa wa vyumba wanafanyaga. Mwana bena nacho wa bwana. Mbadilishe la mmebi kyombo. Mmena kenge bwana ya nyama au konda manga. Unaona? Ukikula tu nguvu zinaisha. Na ndio sababu ya watao wengi leo wameanguka. Watao wetu wengi leo hawana nguvu. Wanaanza kuvunjika nguvu hapo hapo kwenye vitanda hapo. Vitu ambavyo Mungu aliwaambia wanaanza kuvibadilisha pale pale. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Bwana aturumie sana.
Huruma.
Sasa utakuta vile vyote vitu ambavyo Mungu alivisema vinaashiria kitu fulani. Vinaashiria unabii fulani. Kumbe ile maji ni Mungu alimwambia Ezekiel utakunywa hata na maji ya kipande. Hautakuwa unakunywa maji ya mingi, ni kipande, inaashiria kitu fulani. Vile vyakula vina anasema Ezekiel utaweka kunania ng'ombe utakula kula vile vyakula vina vya pota pota vilikuwa vinaashiria kitu fulani. Vinaashiria nini? Shuka chini pale.
Ngapi mstari?
Inasema kwamba ukishuka mstari wa 16. 16 neno la Mungu linasema hiyo hiyo 4:16. Tena akaniambia, mwanadamu, tazama nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, nao watakula mkate kwa kuupima. Unaona sasa? Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe Ezekieli alikuwa anakula vile vyakula vya mikate ya shairi vya shida shida, ilikuwa ni unabii, ni Mungu alikuwa na tabiri gisi Yerusalemu watafanya nini? Bataanza bakipelekwa utumwani. Wakienda utumwani pale wataanza kupigwa na wataanza kukula kwa shida.
Kwa shida.
Ndio kwa maana Ezekiel alikuwa anakula kwa nini? Kwa shida.
Kwa shida.
Na alikuwa mtawa. Uniambie sasa angebadilisha chakula. Kama ni maji, Mungu alimwambia apime maji kidogo. Mungu akasema na hiyo hiyo maji ni unakunywa kidogo. Ndio gisi wana wa Israeli na wao watakuwa wanakunywa maji kwa shida wakifika huko kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Huduma ya mtawa na huduma ya kinabii ni vitu vinabebana hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na uwezi kuanza kuvibadilisha wewe kama Mungu hajasema. Labda mtawa apate kitu na upate jambo, mnakuja kuongea bila maji, ndio mnaweza mkabadilisha kama kweli vinatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hamwezi mkaanza kubadilisha tu kwa sababu mnaoneana huruma. Hapana, mtaharibu huduma ya watawa. Leo watawa wengi wamefanya nini? Wameharibika. Wengine wengi wao walianzia hapo hivyo. Na nakuja sasa kwa mtawa mwenyewe. Mtawa mama yangu na watawa wote mnaonitazama, ukishindwa kuishi maisha matakatifu usilaumu mtu. Nimeonesha huko mwanzo, nimeanza kuonesha fahari ya mtawa, nimeanza kuonesha huduma ya mtawa, nimeonesha mtawa anaharibikaje, nimeonesha namna gani kiongozi au wanaomuongoza mtawa wanaweza wakamharibu. Lakini sasa sijatoa neno kwa ajili yake, ataishije ili kumaintain zile nguvu zake na kuongezewa zingine na Na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi tusome haraka haraka tumalize. Isaya 8:13. Isaya 8:13 neno la Mungu linasema. Nitasoma haraka haraka. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa. Mungu anazungumza na watawa wote. Mungu anazungumza na wewe mama. Usikie neno kwa makini. Na hii ndo maisha yako. Na hii ndo huduma yako. Bwana anakuambia hivi: Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu. Na awe yeye Bwana wa majeshi hofu yenu. Watawa wote hofu yenu Bwana wa majeshi. Ukishuka chini anasema kwamba na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu, naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kukwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia watumishi wake wote watawa, anawaambia manaziri ambao sisi leo tunakuja kumtoa leo. Anasema kwamba umuhofu yeye. Yeye umtakase, yeye umuogope. Kama vile nilivyotangulia kukuambia, usisikilize sauti ya mtu mwingine ambaye anaweza ikakupeleka kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndo hili neno ambalo Mungu anakuambia hapa, umsikilize yeye. Ukishindwa kumsikiliza unaanguka. Watawa wote wakishindwa kumsikiliza Mungu wanaanguka. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo, ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo, ndiyo.
Kabla mtawa hajaanguka, kitu kinachoanza kwanza ndani ya moyo wake, ukitaka kutenda dhambi, roho yako inakuoneshaga hiki unachoanza kukifanya kiko wrong, lakini wewe unaanza kupuuzia, ndio unajikuta unaanguka. Wenzako watawa wengi wanasimama kwa kushikilia neno la Mungu na kushikilia maagano waliopewa na Mungu wa mbinguni wakiwa pale kitandani. Tuko pamoja?
Ndiyo, ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Tunasoma maandiko ya mwisho tunamaliza kwa sababu ya masaa yetu. Amen.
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 Tuko pamoja? Haya, mwingine anisomee kitabu cha Mithali 19.
Ndiyo, ndiyo.
Mithali 19 mstari wa kwanza na mwingine atasoma mstari wa 27. Hiyo hiyo 19. Vitu ambavyo vinaweza vikatuangusha, vikamwangusha mtu mtawa asipomsikia Mungu. Mithali 19.
Mstari wa
Anza hapo.
kwanza nasema, afadhali maskini aendaye katika unyoofu wake kuliko mpotofu wa midomo aliye mpumbavu. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Afadhali maskini aendaye katika unyoofu wake kuliko mpotofu wa nini? Wa midomo aendaye katika upumbavu wake. Huduma mtawa hapaswi kuwa mtu wa kusema sema maneno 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 maneno. Hapana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtawa akisema, kinywa cha Mungu kinasema. Kama kweli alikuwa ni nabii, sio wa kutoa maneno, kusema sema kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kukamba kamba, kusutwa. Mambo kama hayo yanaweza yakamwangusha nani? Mtawa wetu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Vuka 27.
Oh, inasema, mwanangu, acha kusikia mafundisho ukitaka tu kuyaasi maneno ya maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Unaona hapo Biblia inakwambia uache kusikia mafundisho. Lakini uache kusikia mafundisho kipindi gani? Kipindi ile mafundisho inaanza kukufanya wewe uasi maneno ya nini? Ya maarifa.
Ndio ile neno ambalo nilisema kwa mtawa. Kila mtu atakuwa mwalimu wako leo ukitoka leo mama. Hiyo andiko likumbuke. Kila mtu atakuwa mwalimu wako. Chukua maneno ya maarifa. Maneno yote ambayo kila mwalimu atakuletea ya kukuasi kinyume na mapenzi ya Mungu ndani ya neno la Mungu Biblia. Kinyume na mapenzi ya Mungu, kama Mungu alikuweka kitandani akakuambia mambo wakaanza kukupotosha, pingana na yale maneno. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Pingana na yale maneno. Kwa sababu safari ya mbinguni, ninyi watawa, ninyi mtasababisha yani wabembe tutahukumiwa sana. Kwa sababu tulipata manabii wengi, tulipata watawa wengi, lakini mpaka leo tulishindwa kumgeukia nani? Mungu. Na ile ni pigo kwetu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Na Mungu atubariki. Amen.
Amen.